Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati yetu wa michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Kama tunavyofahamu kwamba ligi ya Vodacom Tanzania inaelekea ukingoni na timu nyingi zinacheza michezo ya mwisho mwisho, wakati tukijiandaa na msimu mpya, msimu wa 2021 2022. Na ligi ya Vodacom kwa msimu huu niseme kwamba imechangamka sana, tumeshuhudia matukio kadha wa kadha, hasa hasa kwa upande wa Yanga. Lakini ni kwamba Yanga Sports Club kwa sasa wanahitaji goalkeeper ambaye anaaminika. Tukiangalia kwa msimu ujao wanakwenda kucheza kimataifa, so wanahitaji mlinda mlango ambaye angalau ana uzoefu wa kimataifa, lakini pia mwenye angalau nidhamu ya hali ya juu na mwenye uwezo mkubwa, kama kawaida yao kwamba msimu ujao wanakwenda kushiriki kombe la klabu bingwa. Kwa hiyo ni lazima wawe na kikosi ambacho kina uimara zaidi ili waweze kuiwakilisha taifa la Tanzania kimataifa zaidi, lakini pia wafanye vizuri, huenda wafanye kuliko kile ambacho imekifanya Simba au wakaribie hata kile ambacho imekifanya. Niseme kwamba kuelekea msimu ujao na dirisha kubwa la usajili, tetesi zinaendelea, lakini pia na timu mbalimbali zinapanga ripoti za makocha ili wajue ni wachezaji gani ambao wanakwenda kusajiliwa, lakini pia ni wapi ambao wanatemwa, ili msimu ujao timu zote ziwe na vikosi ambavyo vitaweza kufanya vizuri zaidi kimataifa, lakini pia na katika ligi za ndani na makombe mengineyo ambayo yanaandaliwa na CAF, huku pia kwa Tanzania tuseme TFF. Imeelezwa kuwa klabu ya Yanga imeanza mazungumzo na goalkeeper wa kimataifa kutoka Ivory Coast anayekipiga katika klabu ya FC San Pedro ya nchini humo, na goalkeeper huyo jina lake linafahamika kwa jina la Tape Eliezer Ila mwenye umri wa miaka 23. Ukiangalia ni miongoni mwa walinda mlango wenye umri mdogo au umri wa kati, lakini ambao wana uwezo mkubwa. So Yanga Sports Club moja kwa moja wanakwenda kumchukua mlinda mlango huyo Tape Eliezer Ira mwenye umri wa miaka 23 kutoka klabu ya San Pedro ya nchini Ivory Coast ili aweze kuwa mrithi wa Metacha Mnata ambaye mwishoni mwa msimu anamaliza mkataba wake na huenda asiongeze mkataba. Ni kwa sababu mchezaji huyo Metacha Mnata amesimamishwa kwa kipindi kisichojulikana, lakini pia bado anaitumikia adhabu ya TFF kwa vitendo ambavyo alivifanya katika mchezo ambao ulipita, ilikuwa ni Yanga dhidi ya Ruvu Shooting. So kwa vitendo ambavyo alivionyesha katika mchezo ule, TFF nao walimpa adhabu, lakini pia na Yanga nao walimsimamisha kwa kipindi ambacho hakijulikani moja kwa moja, kwa sababu yeye ndiye alikuwa mlinda mlango namba moja, ndio maana Yanga wanakwenda kumsajili mlinda mlango mwingine ili aweze kurithi namba yake, ambaye nimekutajia jina lake ni Tape Eliezer Ira mwenye miaka 23 ambaye anatokea klabu ya San Pedro ya nchini Ivory Coast. Je, kwa usajili huu lakini pia na habari hii kuhusiana na usajili wa mchezaji huyu wa Ivory Coast, unahisi atafanya vizuri kama wachezaji wengine au kama magolikipa wengine ambao wamesajiliwa ndani ya Yanga? Unayapisha kwenye upande wa comment in the comment section. See you next. Bye bye.